Sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Moja kutoka Dodoma anaitwa Boss Ngasa.
Naam. Sasa.
Boss Ngasa anasema kwamba wanyama wako wengi, kuna twiga, kuna paka, kuna sijui tembo, kuna chui.
Kweli.
Kwa nini umeamua kujiita Simba badala ya majina mengine ya wanyama?
Kwa jina Simba mimi si kwa nini nilipenda tangia zamani, lakini mwanzo nilikuwa naogopa kujiita. Naogopa kujiita kwa sababu kuna timu ya Simba, nikasema nikijiita Simba inawezekana shabiki wa Yanga akanimind. Nilikuwa naogopa muda mrefu sana nafikiria.
Okay. Yeah.
Lakini nikakaa nikasema hamna, watu wanauelewa kabisa mimi nikizungumza Simba nazungumza Simba ya kwangu mimi mwenyewe, sio Simba ya Simba na Yanga.
Yeah.
Ya so nikakaa basi, nikaangalia angalia nikaona kwani nisijiite basi, nikaamua tu kujiita Simba.
Ukaamua kujiita Simba, okay.
Ya na Simba unajua mwenyewe alivyo, yani ukiwa katika msitu unamjua mtu fulani ambaye akopeshi, yani nikaona kabisa mimi nikiwa kwenye stage sikopeshi kabisa. Mtu fulani ambaye saa zote ana njaa.
Hivi karibuni msanii simtaji jina alilalamika na alihojiwa na baadhi ya vyombo vya habari kwamba umechukua jina lake, sijui ndio alikuwa Simba, sijui zake za nyumba Simba kwa kwaje. Unazungumza vipi swala hili? Pamoja na kwamba sitaki nimtaje jina.
Kweli.
Lakini alizungumza sana tu.
Nakumbuka nilikuwa niko Nigeria.
Kakaako huyo ujue.
Nakumbuka nilikuwa niko Nigeria. Cha kwanza kilisikitisha sana kwa sababu ni msanii ambaye namheshimu sana.
Ndio.
Msanii ambaye kichunguza aje kutoa nyimbo mimi sijampost. Mimi sijai kutoa nyimbo aje kunipost. Hata sometimes nikiwa na tuzo yeye aje kunipokea ni Mr.
Labda tumtaje bwana, ni Mr Blue.
Blue. Yeah.
Baisa Blue ndiye alisema kwamba
Jina, yeah. Kwa hiyo ni msanii ambaye hajawahi kutoa nyimbo mimi sija kuipost na kuipromote kwenye mtandao yangu.
Ndio.
Kitoa nyimbo lazima nitapost tena, andika kabisa my legend brother.
Yeah. Yeah.
Na maana kama namheshimu. Lakini mimi nishai kutoa nyimbo hajawahi kunipost. Na siwezi kukuambia ni kwa sababu ni haki yake yeye. Mimi nimeona ni vizuri nimpost, akiona sinipost ni sawa. Lakini mimi upendo wangu lazima uko pale pale. Nikasikitika akasema kwamba ni chukua jina. Kwanza jina la Simba, Simba ni mnyama ambaye yupo. Mtu yote anaweza akajiita Simba tu.
Ndio.
Alafu tangia mimi naweza kumfahamu, sije kumsikia hata siku moja akisema anajiita Simba.
Akijiita Simba. Unajua bora Afande Sele angezungumza kwa sababu yeye anajiita Simzee.
Simba pekee ambaye namsikia. Yeah, Afande Sele ndo kabisa. Etaji sema kabisa Simba dume kabisa anasemaga. So nikasema hivyo, ni jambo mimi nilijua ni la Afande Sele.
Okay. Baada ya kutokea hayo vipi, labda amekutafuta akatumia hata message bana, okay mdogo wangu nimezungumza hivi lakini naona kawaida.
Kikweli mimi sije kuzungumza naye, lakini unajua hivyo vitu mimi vinakuwa vinakuta vitu vingi vingi mambo kama hayo.
Hao ndio.
Lakini tu kikweli nisikitisha, nikaona sasa kwa mimi nilivyoishi naye, kwa nilivyokuwa naye. Ange kama kuna kitu akipenda angeniambia, kwa sababu sije kuna hata siku moja akitokea ameandika kama mimi sasa hivi kwenye media ya Simba. Mimi kwa miaka mimi nilianza kuandika kabisa. Mimi jitambulisha niiteni sasa hivi Simba, Simba la Kimanyema.
Haya, Simba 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 tumekolewa.
Sasa na mbali tu ya hivyo, kwanza ni aibu kuonekana mimi nalumbana naye kwa sababu ya mwenzangu ameanza muziki kitambo, mimi nimeanza tu juzi, ni mtoto mdogo katika ifani.
Team Simba wapo anasikiza Papaso sasa. Yeah. Yeah, kweli. Bana, yeah, kweli.
Ya, na ni mtu ambaye namheshimu. Sasa ikionekana tunalumbana kwa sababu ya jina, hata watu wengine tunaonekana hivi hawa ana akili kweli, wanashinda kugombania kupandisha muziki wao, wanagombania jina.
Kwa sababu ya jina tu.
Ya, haipendezi.
Kuna bwana mdogo mmoja hapa, msanii chipukizi. Bitaibu, njoo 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 bwana. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao mnakubali sana Diamond. Nyinyi ndio team Diamond Platnumz. Njoo leo umepata nafasi ya kuzungumza naye, kumuona, kupiga naye picha na vitu kama hivyo. Gitaa.
Yeah.
Kwa nini unamkubali sana Dangote?
Bana, katika nikizungumzia katika wasanii ambao wanafanya vizuri toka Bongo Flava imeanza kitambo hicho, watu wameweza kupata mafanikio makubwa.
Yeah.
Diamond itakuwa namba 1.
Niliona umeandika kitu kidogo kwenye Instagram, ukanitag, ukamtag na Diamond, ilikuwa inahusiana na ngoma hii hapo ulikuwa unaimba.
Yeah.
Pamoja ngoma ienda studio kurekodi.
Yeah.
Hebu tupe flavor Diamond akusikilize. Uende nayo ukapata nafasi hiyo jue.
Kweli.
Twende.
Yeah. Ghafla visenti sina, nimerudi Tandale, nimeshindwa kulipa bima, nimeuza madale, redio nyimbo mezima, TV ndo hatari, umeneja umebaki jina, anitakia tatale, wale shabiki zangu walonisifu kwa maneno matamu, leo mati zangu ni mitusi tu kwa Instagramu, kimwana statarangu.
Yeah. Inata Dangote.
Huyu anaimba sana.
Dangote.
Anafanya kazi hapa.
Haya bana, asante sana. Haya bana, Dangote amekubali bana, naimba sana.
Kweli.
Anyway, ukipata nafasi ya kuzungumza na Diamond, umwambie angalau kitu kimoja umuulize, unaweza kumwambia nini?
Nikipata nafasi ya kumuuliza.
Nimekupa nafasi hiyo na yuko live hapa studio, Dangote Simba.
Yep.
Under pressure.
Vitu vingi aisee vya kumuuliza mbona.
Umeshinda. Niko na msanii mwingine pia hapa. Hebu bwana njoo bwana, anaitwa Mankide.
Mkide.
Bwana Kide, vipi?
Bwana, niko poa kabisa brother.
Uko poa?
Yeah.
Bwana Kide ndani ya nyumba.
Yeah, mpango.
Eh bwana, naona na pia nimekutanisha na Diamond Platnumz kama msanii ambaye kwanza unakuja chipukizi na unamkubali sana Dangote. Unamwambia nini Dangote wewe kama wewe?
Ah, mimi nina swali moja ambaye nataka nimuulize.
Sasa.
Ikiwa my brother. Unajua kiukweli ni muziki wenzetu wa Nigeria unakuwa kutoka na wasanii wakubwa wanafanya na wasanii wadogo. Tunamwona mtu kama Davido ni msanii mkubwa, anafanya na msanii mdogo ngoma moja tu, yule msanii mdogo anakuwa na jina kubwa, lakini brother zetu kibongo bongo hatuioni. Naomba brother nijibu swali hilo. Yeah.
Swali moja tu.
Yeah, ni swali hilo ndio swali ambalo linaniumizaga sana.
Well, swali zuri. Unajua kuna kitu kimoja. Mimi nafikiri kuna misingi fulani ambayo Bongo hatujaipata bado. Kwa sababu unaweza kukuta msanii maskini Mungu upcoming ana nyimbo yake nzuri, lakini hajapata mtu wa kuweza kumsaidia. Kwa sababu sometimes wasanii anaona kama naweza nikafanya nyimbo Afrika fia ndani tu. Unaweza kusema naweza nikatumiza kichwa nikaandika mashairi yangu makali. Nyimbo naona ni nzuri na msanii anaweza, lakini najua atamsaidia nani. Nafikiri kwa kitu ambacho kilisababisha mpaka mimi kaanzisha record label yangu mimi kabisa, nikaona bwana niwe na kitengo ambacho sasa msanii nikimwona ni mkali namchukua namsaidia mwenyewe. Nafikiri ilikuwa inachangia sana. Yeah.
Do you believe in love? How crazy it could be. Baby, baby, stop.